Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa rai kwa wanahabari na vyombo vya habari kuhakikisha vinaripoti na kuandika habari za kweli na sahihi za uchaguzi mkuu unaofanyika kote nchini. Rai hiyo imetolewa jijini Dodoma na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi muda mchache baada ya kupiga kura katika kituo cha Kilimani jijini humo, ambapo katika mahojiano maalum na idara ya habari Maelezo, mbali na rai hiyo, ameitaka vyombo vya habari kuonesha weledi kama ilivyokuwa kwenye kampeni licha ya changamoto kadhaa zilizojitokeza.
Nitoe rai kwa vyombo vya habari vihakikishe kwamba tunaandika habari za kweli za uchaguzi zilizo sahihi, zinazofuata taratibu na sheria zilizowekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na wasemaji ni wenyewe tume. Taratibu zinaeleza mambo mengi, lakini ikiwepo nani anatangaza matokeo, yanatangazwa wapi, ni hatua gani, anatangaza msimamizi wa eneo gani. Kwa ni muhimu sana vyombo vya habari na sisi kama ambavyo tumeonyesha weledi kwa kiasi kikubwa sana, pamoja na changamoto ndogo ndogo wakati wa kampeni, na leo na kuendelea siku zijazo mpaka matokeo ya mwisho, ni kipindi muhimu sana pia kwa wanahabari kuonyesha weledi wetu.
Wakati huo huo, baadhi ya wananchi waliojitokeza kupiga kura katika kituo hicho cha Kilimani wamezungumzia mchakato wa kupiga kura kituoni hapo.
Kwa kweli hali ni nzuri, ni hali ya utulivu, ni hali ya amani. Ukifika unaelekezwa vizuri na hamna vurugu, hamna shida yoyote. Kuko vizuri tu.
Na umepiga kura kwa hiari yako mwenyewe?
Kwa hii hali yangu mwenyewe, sikulazimishwa na mtu, nimepiga kwa hiari yangu mwenyewe kwa sababu kura ni haki yangu.
Unaitwa nani unapiga?
Msingi hali ni shwari, hali ni utulivu, tunapokelewa vizuri, viongozi wamejipanga, tunapewa maelekezo mazuri, hakuna fujo aina yoyote. Nimetimiza haki yangu ya kikatiba, sijalazimishwa kumpigia mgombea yoyote, nimempigia mgombea niliyemtaka mimi ambaye nafahamu kwamba ataendeleza nchi yetu katika hali ya utulivu na amani. Kwa hivyo hali ni shwari, hakuna hali ya fujo yoyote ile, wala hakuna kulazimishwa kumpigia mgombea yoyote. Unampigia mgombea unayemtaka ili uweze kutimiza haki yako ya kikatiba.
Nimefika kwenye kituo hichi, kituo chetu cha kata, nimepokelewa vizuri, kuna utulivu, amani, tumeelekezwa huku huku. Nimepiga kura kwa hiari yangu mimi mwenyewe, sikulazimishwa na mtu. Kwa kweli amani ipo, utulivu upo.
Kwa kweli nashukuru Mungu, tangu tumefika hapa tumeona ushirikiano wa kutosha. Tumeenda vizuri, hakuna shida yoyote, na wananchi wote wamepiga kura kwa amani, na hata sasa tunaondoka tuko salama.
Hapa kwanza kuna utulivu mkubwa na pako fair. Kila mtu anakupokea vizuri na hali iliyokuwepo ni nzuri na hakuna na maelekezo ni mazuri. Kwa hiyo unafanya kazi nani, unapiga kura zako kwa uhuru na amani kabisa.
Kutoka Kilimani jijini Dodoma, Fredi Mwanjala, idara ya habari Maelezo.